Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sawa, nafikiri tuko katika aina tatu za ukuhani na tumeishaona sote kwa jumla aina ya kwanza. Jana ilikuwa introduction na aina ya kwanza ya ukuhani, na tukagusa kidogo kwenye aina ya pili ya ukuhani, ambapo tunajua sote ya kwamba kuna ukuhani aina tatu. Sawa. Aina ya kwanza ni ukuhani wa jumla, aina ya pili ni ukuhani wa Kilawi na aina ya tatu ni ukuhani wa kifalme. Na jana tumeongea mengi sana kuhusu ukuhani wa jumla. Hilo nafikiri haina haja ya kulirudilia tena. Niliambia watu kwenye social media ya kwamba yeyote aliye na swali kuhusu ukuhani wa kwanza anaweza akaulize. Sasa jana tena tuligusia kidogo kuhusu ukuhani wa Kilawi. Sawa? Leo sasa, kabla ya kuendelea na ukuhani wa Kilawi, leo tuko katika ukuhani wa Kilawi. Ukuhani wa nini? Wa Kilawi, le sacerdoce lévitique, ambapo jana tuliongea kidogo kuhusu ukuhani wa Kilawi, tukasema ya kwamba Mungu alifika mahali akaona ya kwamba ile kila mtu kuwa kufanya kazi ya kikuhani sio salama. Kwa hiyo akaanzisha utaratibu mpya. Mnapata vizuri eh? Akaanzisha utaratibu mpya. Huu utaratibu mpya alioanzisha Mungu, alioanzisha ya kwamba kuwe familia moja tu ambayo itahusika na mambo ya ukuhani. Na Mungu akachagua familia ya Lawi. Na katika familia ya Lawi Mungu akachagua nyumba ya nani? Ya Yuda, ya Aruni, kumrazi Aaron. Sawa, tunajua sote ya kwamba nyumba, kabila la Yuda lilikuwa kabila la kifalme. Ndio maana lilikuwa liko symbolize na simba. Kabila la Yuda ni kabila la kifalme na kabila la kikuhani ni kabila la Kilawi. Kwa hiyo Mungu akaacha, akasitisha ule ukuhani wa jumla. Akaona hii kila mzaliwa wa kwanza wa familia kuwa kuhani wa familia yake sio nzuri. Kwa hiyo hacha niweke ukuhani mwingine mpya. Akaanzisha utaratibu mwingine mpya. Kwa hiyo akabadilisha namna ya ukuhani. Sawa? Hebu fungua kidogo. Wewe fungua kwenye Mwanzo 28. Ya, nafikiri ni Mwanzo 28 mstari wake wa kwanza. Mwanzo Kutoka 28:1. Exode. Kutoka 28:1. Yeah, nipe hiyo Biadu, nipe hiyo. Kutoka 28:1. Ukisoma hapo katika Kutoka 28:1, Kutoka 28:1 inasema nawe umlete Haruni ndugu yako karibu nami na wanawe pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Haruni na watoto wake wakaletwa mbele za Musa, mbele za Mungu yani, ili watumikie Mungu kazi ya nini? Ya kikuhani. Ina maana sasa kuanzia hapo si kila mtu tena angekuwa kuhani kama ilivyokuwa mbele. Sababu zamani utakuta Ayubu anafanya kazi ya ukuhani, Yakobo anafanya kazi ya ukuhani, Nuhu anafanya kazi ya ukuhani, Ibrahimu anafanya kazi ya ukuhani. Yaani kila ambaye alikuwa mzaliwa wa kwanza, Musa alifanya kazi ya ukuhani. Sasa Mungu akaona hii system sio nzuri. Mungu akabadili ukuhani. Na kama mjuapo, kila wakati ukuhani unapobadilika na sheria pia zinafanya nini? Zinabadilika. Kwa hiyo Mungu alipobadili ukuhani na sheria pia zikafanya nini? Zikabadilika. Waebrania, fungue kitabu cha Waebrania. Uwe haraka bwana. Waebrania ni katika Agano Jipya, huko unatafuta katika Agano la Kale. Waebrania 7:11. Ya, Waebrania 7:11. Ushafika hapo? Ya, unatafuta pole pole. Waebrania 7:11 bado hujafika tu. Acha nitafute mimi mwenyewe sasa. Bo, Waebrania 7:11 inasema hivi.
Waebrania 7:11, natafuta mimi mwenyewe hapa. Haujapapata?
Biblia iko na tafuta
Wewe ni msomaji wa ajabu. Waebrania 7:11 Biblia inasema, basi kama ukamilifu ulikuwepo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkisedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Kwa hiyo kila ukuhani unapobadilika, mnafuata vizuri hapa eh? Kila wakati ukuhani unapobadilika, sababu ukuhani unaambatana na sheria. Ndio tulisema ukuhani ni zile kanuni na taratibu za kumwabudu Mungu. Kwa hiyo kila wakati ukuhani unapobadilika, na sheria pia zinafanya nini?
Zinabadilika.
Zinabadilika. Mnapata vizuri hapo? Kwa hiyo kila ukuhani unapobadilika na sheria zinabadilika. Nitaonyesha kidogo sheria zilizobadilika kutoka katika ukuhani wa jumla kuingia katika ukuhani wa Kilawi. Niwape mfano kidogo kidogo tu wa baadhi za sheria ambazo zilibadilika kutoka katika ukuhani wa jumla kuingia katika ukuhani wa Kilawi. Kwa mfano, la kwanza kabisa ni kwamba katika ukuhani wa Kilawi, katika ukuhani wa jumla, sawa? Mnanipata vizuri? Okay. Katika ukuhani wa jumla hapakukuwa na kuhani mkuu. Kila mtu alikuwa kuhani mkuu wa familia yake. Sawa? Sheria ya kwanza hiyo ikabadilika. Katika ukuhani wa kijumla hapakukuwa na mavazi ya kuhani au mavazi ya kuhani mkuu. Sawa? Katika ukuhani wa kijumla hapakukuwa na mavazi ya kuhani, hapakukuwa na mavazi matakatifu katika lugha nyingine. Katika ukuhani wa kijumla hapakukuwa na mavazi matakatifu. Katika ukuhani wa kijumla au ukuhani wa wote, mtu angeoa hata dada yake. Unaona kule katika ukuhani wa kijumla mtu angeoa hata nani? Dada yake. Lakini kufika katika ukuhani wa Kilawi, Mungu akakataza mtu asioe mtu wa damu yake na karibu naye. Ukuhani wa Kilawi huu sasa umegubikwa na sheria nyingi sana mpya ambazo Mungu amewapa watu wake, tofauti sana na ukuhani wa jumla. Katika ukuhani wa jumla, kila mzaliwa wa kwanza wa kila nyumba angekuwa kuhani wa familia hiyo, ila katika ukuhani wa Kilawi sio hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vilibadilika Mungu alipotoka katika ukuhani wa kijumla na kuingia katika ukuhani wa Kilawi. Tunaelewana vizuri pale? Okay. Kwa hiyo kila wakati sheria inapobadilika, ukuhani unapobadilika, na ukuhani umebadilika mara tatu. Ulitoka kwenye ukuhani wa jumla kwanza, ukaingia kwenye ukuhani wa Kilawi na baadaye katika ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika ukuhani wa nini? Wa Kilawi. Sasa katika ukuhani wa Kilawi kumekuwa na mambo mengi sana. Kumekuwa na sheria nyingi sana, 613. Na hizo sheria Mungu akazigawa katika hatua tofauti tofauti. Kuna kuwa na sheria, kuko na amri, kuko na kanuni nyingi sana ambazo wana wa Israeli wa kimwili walitii, la sivyo wangekufa au mtu angefariki papo hapo. Niwape tu mifano ya sheria. Nimeorodhesha hapa baadhi ya mifano ya sheria 15. Katika ukuhani wa Kilawi kulikuwa sheria kuhusu Pasaka Kutoka 12, sheria ya uhuru na uzima Kutoka 21, sheria ya umiliki na malipizi Kutoka 22, sheria za jamii na dini Kutoka 22 kwanza mstari wa 16, sheria kuhusu mwaka wa Sabato Kutoka 23 kwanza mstari wa 10, sikukuu za kila siku Kutoka 23, mavazi ya kuhani Kutoka 28, kuwekwa wakfu kwa makuhani Kutoka 29, sadaka za kila siku Kutoka 29, mavazi ya kuhani Kutoka 39, kuwekwa wakfu makuhani ambako kunatendeka sasa, Mambo ya Walawi 8, sheria kuhusu wanyama haramu, Mambo ya Walawi 11 kwanza mstari wa kwanza, utakaso wa wana baada ya mambo kubaada kutakika, Walawi 12, kuhusu ndoa Walawi 18 kwanza mstari wa 6, kuhusu chakula haswa mnyama haramu kama nguruwe Tutaliongea pia hili. Walawi 11 kwanza mstari wa 7 na kuendelea. Kwa hiyo ukuhani wa Kilawi ukagubikwa na sheria nyingi sana, na hizo sheria zote zilizokuwa katika ukuhani wa Kilawi tuliziklase au tulizigawa katika sehemu tatu kubwa. Sawa? Aya, sasa kabla ya kuendelea na ukuhani wa Kilawi, sababu hatuwezi kuona yote yaliyotendeka katika ukuhani wa Kilawi, isipokuwa tu tutachukua baadhi ya vitu ambavyo vinaleta confusion leo. Tuko pamoja?
Yeah.
Okay. Na miongoni mwa vitu ambavyo nitaongea leo katika ukuhani wa Kilawi ni vitu, nitaongea vitu kama vitu vitatu leo. Vitu vingapi?
Vitatu.
Vitatu. Kitu cha kwanza nitaongea kuhusu tofauti kati ya upako wa mafuta na mafuta ya upako. Tofauti kati ya upako wa mafuta na mafuta ya nini? Ya upako. Hili lilitendeka katika ukuhani wa Kilawi. Sababu ukiangalia katika ukuhani wa jumla hapakuwa na mafuta ya upako au upako wa mafuta. Ila hili swala la mafuta hili lilianza sasa kutenda kazi katika ukuhani wa nini? Wa Kilawi. Lakini halikuwepo katika ukuhani wa jumla. Tuko vizuri hapa? Sasa hili ni miongoni mwa mambo ambayo yameleta confusion sana katika ukuhani wa kifalme, hata kama hatujagusa ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo tutaongea leo, ili tujue watu wanafanya nini leo na kwa nini watu wengine wanajaribu kufanya hivyo leo, na tujue sasa ilikuwaje katika ukuhani wa Kilawi ili swala la mafuta. Jambo lingine ambalo tutaongea leo, tutaongea kuhusu mavazi matakatifu. Sawa? Sababu leo tunaona katika makanisa mengi unakuta mtu anavaa kanzu. Ni nini? Ni kanzu ya nini? Ni kazi gani? Sababu ili swala la mavazi pia lilianza katika ukuhani wa Kilawi, halikukuwa katika ukuhani wa jumla. Kwa hiyo ni swala pia la kuongelea, sababu ni jambo ambalo lingine pia limeleta confusion sana katika ukuhani wa kifalme. Tuko vizuri hapo eh? Na jambo la tatu na la mwisho ambalo tutaongea leo ni kuhusu kuwekwa wakfu kwa kuhani au kwa mtumishi wa Mungu kunatendekaje? Sababu nimepita katika makanisa mengi na tumeona watumishi wengi wakiwekwa wakfu na sisi wenyewe kuweka wengine watumishi wakfu, na tumeona confusion nyingi sana. Ndio mambo matatu ambayo tutaongea katika darasa letu la leo. Tuanze? Twende?
Ndiyo.
Okay, sawa. Sasa wewe kutani wewe unaandika, unaandaa Kutoka. Kutani wewe unaandaa Kutoka sura yake ya 30. Kutoka kitabu cha pili baada ya Mwanzo. Baada ya Mwanzo Kutoka. Okay, ushafika pale? Okay. Mafuta matakatifu, mafuta ya upako mtakatifu ni nini? Nifuate vizuri sasa, ninaanza. Tuko mnanifuata vizuri eh?
Ndiyo.
Katika Biblia kuna aina mbili tofauti za mafuta. Tuko vizuri? Kuna mafuta ya upako mtakatifu, sawa, na kuna mafuta ya kupaka, sawa. Haya mafuta ni mafuta mawili tofauti katika maandiko. Nifuateni vizuri hapa. Hili ni moja miongoni mwa swala ambalo limeleta fujo na vurugu nyingi sana katika makanisa. Katika makanisa leo kuna wengine wachungaji na manabii wanauzisha mafuta na wanaita mafuta ya upako. Yaani wanatengeneza mafuta, wanaweka mafuta ile mafuta ndani ya machupa, wanaenda wanauzishia watu eti mafuta ya upako. Mimi mwenyewe kuna mahali fulani nilifikaga kwa mtumishi mmoja fulani. Nilikuwa naenda tu kuangalia tu kanisani tu. Mie kufika pale waliponiona, sijui kama walinijua, sijui ilikuwaje, wakanikaribisha, karibu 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 pasta, karibu karibu karibu, wakanibeba mpaka sehemu fulani. Baadaye yule aliyenibeba akaenda leta nini mafuta. Akaniambia, pasta, haya mafuta tunayauzisha $200 kwa mtu. Ndio anayauzisha $200, lakini kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu tutakupa ya bure.
Hatutakuzishia dola 200, tutakupa ya bure uyabebe tu, yatakusaidia sana. Nikamwambia mafuta ya kazi ni mafuta gani? Akaniambia ni mafuta ya upako. Nikamuuliza ni mafuta gani? Akasema tena eti mafuta ya upako. Mafuta ya upako, anointing oil. Nikamwambia hiyo huwezi kureproduce hiyo. Ukireproduce hiyo unakufa. Sawa? Nikamwambia anointing oil hapana. Akashangaa sana. Nikamwambia hiyo siwezi chukua. Nilifikiri labda ni mafuta ya kwenda kupiga mboga. Unasema ni anointing oil? Hapana, hapana, hapana. Akasara pale, akaanza ongea mengi sana. Unaona huku nyinyi wachungaji amkwage mnashabikia vitu vya watumishi wengine. Unaona, akaanza ambia mpaka watu waumini wengine walioko hapa. Unaona mchungaji huyu hawezi shabikia vitu vya mchungaji mwingine. Anakataa mafuta ambayo ikiwa inawezekana dola 200, yeye tunampa ya bure, anakataa. Na pale kulikuwa watu wengi, wote wakaanza kama vile kunishangaa mimi. Wanaambia, "Ki, pastor unakataa hii? Wengine tunainunua dola 200, wewe huko unapewa ya bure, huko unakataa." Nikamwambia hapana, siwezi yachukua. Mimi nilikuwa naenda tu kama kuwasalimu. Unajua ilikuwa wapi? Ilikuwa Uganda, kwa nabii mmoja anaitwa Kakande. Anajenga nyumba kubwa, ana pesa, ana vitu vingi pale Uganda, na ana huduma kubwa huyo Kakande, na ni mtumishi wa Mungu pale, ana watu wanatoka Kenya, wapi wapi. Sasa mimi nilienda tu kama vile kuwasalimu tu, sababu unajua wakati mwingine uko katika jiji unaenda kusalimu watu. Ndio nikakutana na huo mkasa. Walinipokea vizuri kabisa pale. Wakaniingiza mpaka kule. Mimi nikamwambia hapana, siwezi beba hayo mafuta, ni mafuta mabaya. Akasema unakataa, tunaiuzisha dola 200, wewe tunakupa ya bure, huku unakataa. Hii ni mafuta ya upako, ingekusaidia. Nikamwambia hapana. Prophet Kakande pale Uganda pale. Sasa hiyo sio tu hapo Uganda kwa Kakande. Iko sehemu nyingi sana. Manabii wengi sana. Napata vizuri eh? Wana hii tatizo ya mafuta. Leo sasa, baada ya kumaliza kuona hii video, naamini ya kwamba hakuna mtu tena atadanganywa kuhusu mafuta ya upako. Sasa mafuta ya upako ni nini? Nisikilize sasa vizuri. Twende salama, okay? Mafuta ya upako yako katika Biblia. Lakini sasa ni mafuta gani? Sababu katika Biblia kuna mafuta aina mbili. Kuna mafuta ya kwanza haya ambayo yanaitwa mafuta ya upako, yameandikwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 30 kuanza mstari wa 22. Usisome kwanza, ningali naeleza, sawa? Nasema tena, haya ambayo yanaitwa mafuta ya upako katika Biblia yako katika kitabu cha Kutoka sura ya 30 kuanza mstari wa 22 mpaka mstari wa 38. Na haya ambayo tunaita mafuta, yani nimesema ambayo yako tofauti na haya ya upako, pia ni mafuta, lakini sio mafuta ya upako, ni mafuta ya kupaka. Yako katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 hadi 15, na pia kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 12 hadi 13. Njo aina mbili za mafuta. Narudilia tena, aina ya kwanza ya mafuta ambayo tutaona leo, ambayo yanaitwa mafuta ya upako, yako katika kitabu cha Kutoka sura ya 30 kuanza mstari wa 22 hadi 38. Ndo yanaitwa mafuta ya nini? Ya upako. Tutaingilia kindani. Aina ya pili ya mafuta ambayo siyo mafuta ya upako, lakini ni mafuta ya kupaka wagonjwa, yako katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 14 hadi 15 na Marko sura ya 6 12 hadi 13. Simeelewa hizo aina mbili za mafuta eh? Tuanze sasa kwenye aina ya kwanza ya mafuta ambayo ni mafuta matakatifu ya upako, mafuta ya upako mtakatifu, anointing oil. Si tuko pamoja hapo?
Ndiyo.
Nafikiri hakuna shida hapo. Tunaelewana vizuri eh?
Ndiyo.
Okay. Anointing oil ni anointing gani? Sikilizeni sasa. Msikilize kwa makini sana. Haya anointing oil ni mafuta maalum. Mnapata vizuri eh?
Ndiyo.
Anointing oil katika Biblia ni mafuta maalum yaliyotengenezwa chini ya uongozi wa Mungu mwenyewe. Ni mafuta maalum yaliyotengenezwa chini ya uongozi wa nani?
Ya Mungu mwenyewe.
Wa Mungu mwenyewe. Yalikuwa tu na kazi ya kuwaweka wakfu watu. Sawa? Sababu tulisema katika maandiko kulikuwa vitu vinne vya kuweka wakfu. Kitu cha kwanza cha kuweka wakfu ni nabii. Sawa? Nabii alikuwa anawekwa wakfu, alikuwa anawekwa wakfu na hiyo anointing oil. Kitu ya pili au mtu wa pili wa kuwekwa wakfu ni mfalme. Tuko pamoja? Mfalme pia alikuwa anawekwa wakfu. Anawekwa wakfu kupitia nini? Hiyo anointing oil. Kitu ya tatu ya kuwekwa wakfu ni maskani. Maskani. Maskani pia ilikuwa inawekwa wakfu na hiyo hiyo anointing oil. Ya nne kuwekwa wakfu ni kuhani. Sawa? Kuhani pia alikuwa anawekwa wakfu. Anawekwa wakfu na nini? Na hiyo hiyo anointing oil. Haya yote haya yalianza kufanyika tu katika ukuhani wa Kilawi. Twende sasa. Qu'est-ce que anointing oil? Qu'est-ce que l'huile d'onction? Nimeanza na kusema ya kwamba mafuta ya upako ni mafuta maalum yaliyotengenezwa chini ya uongozi wa Mungu mwenyewe. Yalikuwa tu na kazi ya kuwaweka wakfu kuhani, nabii, mfalme na hekalu. Hakuna ruhusa kuyatengeneza upya hayo mafuta. Ni mtu yeyote angetengeneza hayo mafuta upya angekufa kulingana na Mungu mwenyewe. Na yalikuwa yanachanganywa na damu ya mnyama kwa kuweka wakfu kuhani. Sijataka kuanza kusoma. Mnasikia huko eh? Mafuta ya upako yana kazi mbili kubwa. Kwanza ni kuweka wakfu, pili ni kutakasa. Na yanaundwa na vitu vifuatavyo. Sawa? Vitu vinavyounda nini? Mafuta ya upako. Mafuta ya upako yalikuwa yanaundwa na vitu sita. Haya ndio yaliitwa mafuta ya nini? Ya upako. Kitu cha kwanza, mafuta ya upako yaliundwa na kitu kinaitwa manukato yaliyo bora. Manukato yaliyo bora. Sawa? Manukato yaliyo bora. Hiki ndo kitu cha kwanza. Hii manukato yaliyo bora ni nini? Kwa Kiingereza inaitwa spices. Sasa kwa Kifaransa ndio wanaita aromat. Ni viungu, ni kama vile viungu. Hivi ndio vitu vyenye Mungu mwenyewe aliambia Musa avifanye ili atoe hayo mafuta ya upako. Mnafikiria vizuri eh? Baada ya kusikia hii, hakuna mtu tena atadanganywa na mtu yeyote anauza mafuta ya upako. Hakuna. Kwa hiyo Mungu akaanza ambia Musa mambo Musa atakayoyakamata ayachanganye ili yatoe nini? Mafuta ya upako. Kwanza anachukua kitu inaitwa aromat. Aromat ni spices, ni viungu. Viko kama vile majani majani hivi, kama vile tumajani tu harufu harufu mzuri. Kwa sasa hivi viungu viko kama vile 12 hizo aromat. Ndio maana unaweka pale spices, yani aina mbalimbali. Vilikuwa kama vile 12. Nitajaribu kuweka picha kwa wale ambao watafuata on social media wawe wanaona. Unapata vizuri hapo eh? Karibia viungu 12. Kwa hiyo Musa anachukua hivyo viungu vyote 12. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, anachukua kitu kinaitwa manemane mbichi. Na hiyo manemane mbichi ataichukua shekeli 500. Kitu cha pili ni nini?
Manemane
Manemane Mbichi.
mbichi.
Manemane mbichi shekeli 500. Shekeli mia ngapi?
500.
500. Nataka niongee kidogo hapa kuhusu shekeli. Shekeli ilikuwa kama vile kipimo cha uzito.
Kabla hazijawa pesa, kabla haijawa pesa, shekeli ilikuwa kama vile kipimo cha uzito. Kwa hiyo hapa Mungu anapoambia Musa achukue manemane mbichi shekeli 500, yani achukue manemane mbichi na ujumla iwe na uzito wa shekeli 500. Sasa ukitazama leo shekeli moja leo, unanipata vizuri? Shekeli moja leo ni grame 11. Shekeli moja ni grame 11.4. Njo shekeli hii moja, 11.4 grame njo shekeli moja. Kwa hiyo sasa shekeli 500 itakuwa ni gramu 7,750. Na gramu 7,750 ni sawasawa na kilogramu 5.7. Ina maana Mungu aliambia Musa achukue manemane kilogramu 5.7. Sawa? Mnaona vitu vya kuchanga katika mafuta ya upako, eh?
Ndiyo.
Sio mafuta ya mzaa. Hii manemane pia nitaweka picha yake pale, watu waione, waitazame, wajue manemane ni kitu gani. Hii manemane, si unakumbuka tena wale majusi? Biadu. Wale majusi walioenda kuangalia Yesu wakati Yesu alizaliwa, si walibeba pia manemane? Ehe. Ndo kitu cha pili ambacho Mungu aliambia Musa achukue, aweke katika kitu inaitwa mafuta ya nini?
Ya upako.
Ya upako. Kitu cha tatu katika mafuta ya upako ni mdalasini. Kitu cha tatu ni nini? Mdalasini mwenye harufu nzuri, shekeli 250. Na shekeli 250 ni sawasawa na gramu na kilogramu 2.8, yaani 2.8 kilogram. Sawa, 2.8 kilogram njo mdalasini wenye harufu nzuri. Kitu cha nne kilichokuwa kinawekwa katika mafuta ya upako ni kane. Hii kane nayo tutaiona. Sawa? Hii kane nayo shekeli 250, yaani kilogramu 2.8. Kilogramu 2.8 kilogramu. Kitu cha tano ni kida ambacho kilikuwa kinawekwa katika mafuta ya nini? Ya upako.
Kida.
Kida. Hii kida nayo ni shekeli 500, sawasawa na kilogramu 5.7. Kilogramu tano pointi pointi saba.
Saba.
Na kitu cha sita ni mafuta ya zeituni. Kitu cha sita nini? Mafuta ya zeituni. Haya mafuta ya zeituni nayo aliambiliwa vibaba vitano. Kibaba kimoja ni lita 1, ila kibaba kimoja kiko kama vile, sababu vibaba vitano vinaitwa hin katika lugha ya Kiingereza na hin katika lugha ya Kifaransa, na hin iko na lita 5, lita 5.7 hivi, karibia pointi 8 hivi. Kwa hiyo Mungu alipomwambia Musa achukue mafuta ya zeituni vibaba vitano, alimwambia achukue lita 5 point something, lita 5.7 njo vibaba vitano litre. Sasa unaona haya ndo mambo ambayo yalikuwa yanachanganywa pamoja. Mnaona huko eh? Mnapata vizuri eh? Haya ndo mambo ambayo yalikuwa yanachanganywa pamoja. Haya mambo yakishachanganywa pamoja yanaunda kitu ambacho kinaitwa mafuta ya upako. Mnapata vizuri? Sasa haya mafuta ya upako haya mafuta ya upako haya yalikuwa na kazi. Mafuta ya upako hayakukuwa yanapelekwa kwa wagonjwa, wala mafuta ya upako hayakukuwa yanapewa watu wakanyage. Mafuta ya upako yalikuwa yanafanya kazi ya kuweka watu wakfu. Hivyo unaelewa vizuri eh? Donc mafuta ya upako yalikuwa na kazi ya consecration, kuweka wakfu watu gani? Wafalme, manabii, makuhani, Na maskani, yani hekalu. Ndo ilikuwa kazi ya nini? Ya mafuta ya upako. Sasa hawa wa siku hizi hatujui ni mafuta gani, na Mungu alikataza. Fungua sasa Biblia, fungua sasa, fungua Biblia Kutoka 30, anza kwenye mstari wa 22.
Kisha Bwana akasema na Musa
Kisha Bwana akasema na Musa
na kumwambia, jitwalie manukato yaliyo bora,
Manukato yaliyo bora ndo hizi spices.
Manemane mbichi shekeli 500,
Manemane mbichi shekeli 500 sawasawa na kilogramu 5.7.
Na mdalasini mwenye harufu nzuri nusu ya kiasi hicho,
Aha. Yaani shekeli 250.
yaani shekeli 250,
Okay, ndo mdalasini mwenye harufu mzuri na shekeli 250 ni sawasawa na kilogramu 2.8.
Na miwa shekeli 250,
Okay, kan ya sikre sawa sawa na miwa tu, sawa eh? Okay, shekeli 250 sawasawa na kilogramu 2.8.
Na kida shekeli 500,
Kida 500, shekeli 500 za kida sawasawa na kilogramu 5.7.
Kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu,
Na hiyo alikuwa anatumikisha ile shekeli ya mahali patakatifu, sababu shekeli zilikuwa nyingi nyingi. Hiyo huo mzani wa uzito ilikuwa ni mizani mingi mingi, ila mahali patakatifu pia palikuwa mzani wake. Kwa hiyo anatumia ile shekeli ya pale. Aha.
Na mafuta ya zeituni kiasi cha vibaba vitano
Mafuta ya zeituni kiasi cha vibaba vitano. Vibaba vitano, kibaba kimoja maana yake lita moja.
tano moja.
Okay, ila kibaba kimoja ni lita moja point something hivi. Kwa hiyo vibaba vitano vinaleta lita 5.7. Endelea sasa.
Nawe utayafanya mafuta ya kutiwa matakatifu,
Okay, nawe utafanya mafuta ya kutiwa, yani kupaka, maana mafuta ya upako mtakatifu, mafuta ya upako. Ukisoma kwa Kiingereza unasema anointing oil. Ukisoma kwa Kifaransa pale, huyu wa Kifaransa akisoma wanasema l'huile d'onction sainte. Kwa hiyo nawe Mungu akaambia sasa Musa eti kupitia vitu hivi sasa utatengeneza mafuta ya upako mtakatifu. Endelea.
Maramu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi ya mtengezaji.
Ya mtengenezaji.
Manukato yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa.
Aha, kutiwa maana yake kupaka. Hicho tu ni tafsiri tu ya hicho Kiswahili chako. Yatakuwa ni mafuta matakatifu ya upako.
Nawe utaipaka hema ya kukutania kwa mafuta hayo.
Utaipaka hema. Si niwaambia kwamba maskani pia ilikuwa inapewa upako. Ehe. Kwa hiyo huu upako huu ataupaka pia hema ya kukuta sababu hivi vitu unavyoona hapa, kila kitu kimoja hapa kina maana yake katika ulimwengu wa kiroho. Kila kimoja kina maana yake katika ulimwengu wa kiroho, na tukisema tuelezee maana ya kila kimoja hapa itachukua muda mwingi. Endelea.
Na hilo sanduku la ushuhuda na hiyo meza, vyombo vyake vyote,
Vyombo vyake vyote,
kinara cha taa,
Kinara cha taa,
vyombo vyake na madhabahu ya kufukizia uvumba,
ya kufukizia uvumba.
Na madhabahu ya kuteketezea sadaka pamoja na vyombo vyake vyote,
Pamoja na vyombo vyake vyote.
Na birika
Na birika yote hiyo anaweka nini mafu? Anapaka nini mafu?
Mafuta.
Unaweza ishia hata hapo, tusiponde muda mwingi sana. Kwa hiyo sasa hapa haya ndo yaliitwa mafuta ya nini? Ya upako. Yalikuwa mafuta ya kuweka wakfu. Kwa hiyo mtu yeyote anayekwambia ya kwamba mafuta ya upako eti ya kuponya wagonjwa yanaitwa mafuta ya upako, huyu mtu anadanganya. Ina maana ana mafuta yake mengine, sio mafuta yale ya Mungu. Sababu ukishuka hapo chini, watu watasoma vizuri huko manyumbani, eh? Ukishuka hapo chini, Mungu alikataa kureproduce au kureproduire tena haya mafuta. Mungu alikataa kuyatengeneza tena upya haya mafuta.
Na haya ndo ambayo yaliitwa katika Biblia mafuta ya upako. Sasa haya ambayo hawa manabii wako nayo yanatoka wapi? Unaona kule? Yaani ni vitu tu vya kudanganya watu, vitu vingine wengine wanayatoa kuzimu, wengine wanayatoa kwa ibilisi, lakini sio yale mafuta aliyosema Mungu alipoambia Musa. Na kumbuka pia hapa ilikuwa katika ukuhani wa Kilawi. Na nikwambie haya yote yaliwakilisha kitu kimoja. Unajua yaliwakilisha nini haya yote? Hivi vyote viliwakilisha kitu kimoja tu, nini? Roho
Mtakatifu.
Mtakatifu. Haya mafuta yote hivi, haya yote hivi vitu vyote tunavyoona hapa, sawa? Manemane, spices hizi aromat, mdalasini, kane, kida, mafuta ya mizeituni, vyote viliwakilisha nini? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo katika hii agano jipya, leo katika huu ukuhani mpya, hakuna tena haja ya hivi, kuko tu haja ya kitu kimoja, ni nani? Roho. Kwa hiyo yale mafuta ya upako yale ambayo Mungu aliambia Musa ayatengeneze katika agano la kale hayapo tena leo, sababu leo tuko sasa na mafuta ya kweli. Hivi vyote ilikuwa ni mfano ambao wanabaki wanatumia hivi sasa ni wachawi. Wachawi ndio wanabaki na nini? Na manemane. Unajua manemane? Manemane inatoshwa kwenye mti, inakuwaga inakuja saa vile botongo vile. Ndio gisi inakuwaga inatoka manemane. Botongo ndio nini kwa Kiswahili?
Kujua sijui.
Yani machozi ya mti. So unaona mti ukitoa kidogo liganda hivi kunatoka utomvu pale. Voila, utomvu. Ndio Kiswahili eh? Ehe. Hii manemane inatokaga kama vile utomvu kwenye ule mti wa manemane. Alafu wanachukua ule utomvu. Inakuwaga na harufu nzuri sana. Myrrhe kwa Kifaransa myrrhe. Ina harufu nzuri sana na iko tres cher, inanunuliwa kwa bei ghali sana. Hiyo manemane. Sawa eh? Hii manemane, huu mdalasini, sijui kane, sijui kida, mafuta ya mizeituni, hii yote ilikuwa ni mifano ya nini? Ya Roho Mtakatifu, ndo upako. Ndo maana Yesu alisema hivi katika ukuhani wa kifalme. Yesu alisema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiria watu habari Ina maana katika huu ukuhani tulionao wa sasa, huu ukuhani wa kifalme ni mafuta ya kiroho.
njema.
Hivyo unapata vizuri eh? Katika huko tulionao haya mafuta ya upako haya ni mafuta sasa ya nini? Ya kiroho ambayo yako juu yako, ila huyaoni kwa macho, lakini uko na mafuta juu yako. Yani Mungu mwenyewe na anayekupaka hayo mafuta ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Huu ndo upako wa Roho Mtakatifu, na watumishi wote wa Mungu wa kweli wana haya mafuta, lakini sio haya tena ya kuchanganya hivi vitu sita. Unanipata vizuri? Sio tena haya ya kuchanganya hivi vitu sita. Haya sasa mengine sasa katika ukuhani mpya ni ya kiroho ambayo ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Ndo maana Yesu alisema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ili niwahubirie maskini habari njema. Kwa hiyo mafuta ya upako ni Roho
Mtakatifu.
Kwa hiyo mafuta ya upako sio yale nendo ukanyage, ni uongo, ni uongo, uongo, uongo. Yale sio mafuta ya upako, ni uongo tena mkubwa. Mafuta ya upako yalikuwepo ndiyo, lakini yalifanya kazi katika ukuhani wa Kilawi, na hivi ndio vitu vilivyochanganywa ili kuweka hayo mafuta ya nini? Ya upako. Ila katika ukuhani tulionao huyu wa kifalme, mafuta ya upako si kingine, ni Roho Mtakatifu. Mmeelewa vizuri pale? Kwa hiyo mtu yeyote asikudanganye eti ana maji ya upako, ana chumvi ya upako, ana mafuta ya upako. Huyu mtu anadanganya, sababu hata hivyo hata hivi vitu hakuweka hata humu ndani. Yaani ni uongo wa ajabu, sababu utakuta tu ni mafuta ya mzeituni ndo anaita yeye mafuta ya nini? Ya upako. Kumbe tu ni mafuta ya nini? Ya mzeituni. Anasaulika hata mafuta ya upako yenyewe yalipokuwepo hayakukuwa tu mafuta ya mzeituni, vilikuwa ni vitu sita vinawekwa pamoja ili viunde kitu kinaitwa nini? Mafuta ya nini? Ya upako. Mmeelewa vizuri pale?
Mmepata vizuri hapo? Aha, hiyo ndio iliitwa mafuta ya upako ambayo iliwakilisha kitu kinaitwa nini? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa leo sasa sisi hatuna tena haja ya hivi vitu sita, tuna tu haja ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu alitumwa. Hiyo ndo aina ya kwanza ya mafuta. Twende sasa kwa aina ya pili ya mafuta. Aina ya pili ya mafuta, tuko haraka haraka, eh? Ila nafikiri mnaelewa vizuri.
Ndiyo.
Good. Aina ya pili ya mafuta ni mafuta ya kupaka. Haya mafuta ya kupaka haya ni mafuta yanayotumika tu kwa ajili ya uponyaji wa wagonjwa. Yalifanya kazi katika Agano Jipya. Ndio mafuta yaliyo katika Agano Jipya. Hakuna mafuta ya upako, hakuna mafuta ya upako mtakatifu. Naelewa vizuri hapo, eh? Katika Agano Jipya kuna mafuta ya kupaka. Hebu fungua kitabu cha Yakobo.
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 Nishakuwa.
Okay, sura yake ya 5. Yakobo sura yake ya 5. Okay, soma mstari wake wa 14 hadi 15. Na wewe fungua hiyo Yakobo mkifaransa.
14.
Jacques. Anza mstari wa 14.
Mtu wa kwenu amekuwa mgonjwa,
Mtu wa kwenu amekuwa mgonjwa,
na awaite wazee wa kanisa,
na awaite wazee wa kanisa, ndio,
wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana,
wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
na kule kuomba kwa imani
Kule kuomba kwa imani kutafanya nini?
Kutamwokoa mgonjwa.
Kutamwokoa mgonjwa. Ishi hata hapo. Wampake mafuta. Ina maana haya mafuta ya pili, ya kwanza tumemaliza, ya pili ni mafuta ya kupaka. Basi. Sawa. Haya mafuta ya pili ya kupaka sio mafuta ya upako mtakatifu. Hapana. Ni mafuta ya kupaka wagonjwa ili wapone. Basi ndio, na sio anointing oil. Sio mafuta ya upako mtakatifu, ila ni mafuta ya uponyaji wa magonjwa. Katika lugha nyingine tuita hayo mafuta ya uponyaji wa magonjwa, mafuta ya kupaka wagonjwa. Yaani unachukua hayo mafuta unapaka wagonjwa, baadaye unaombea wagonjwa. Sasa sio mafuta ya upako. Fungua kitabu cha Marko. Marko, umeshafika hapo? Umeshafika Marko? Okay. Sura ya 6. Marko sura ya 6, anza mstari wa 12.
Mstari wa 12. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu. Wakatoa pepo wengi. Wakapanga mafuta wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa.
Wakapaka mafuta Voila. Wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa. Ina maana haya mafuta mengine ya pili ni mafuta tu ya kupaka wanani? Wagonjwa. Baadaye unawaombea wanapona. Kwa hiyo tofauti iliyopo kati ya mafuta matakatifu ya upako au mafuta ya upako mtakatifu na mafuta ya kupaka ni kwamba mafuta ya upako mtakatifu ni mafuta ya kuweka wakfu na kutakasa, na haya mengine mafuta ya pili ni mafuta ya kwa ajili ya wagonjwa. Sasa wanachofanya kwenye madhehebu wana haya mafuta kwa ajili ya wagonjwa, wao ndo wanaita mafuta ya upako. Yaani wana haya mafuta ya pili wanaita haya mafuta ya kwanza. That big difference. Haya mafuta ya kwanza ni Roho Mtakatifu, sio haya. Sasa kwa nini sasa wameingia kwenye hiyo confusion kubwa? Ni kwa sababu hata haya walionayo sio mafuta ya kweli. Sasa haya mafuta ya pili haya, hakuna composition ya hayo ambayo imeandikwa katika Biblia. Hakuna mahali wamesema ni hivi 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 au ni mafuta hivi hivi, lakini asilimia kubwa watu wanasemaga haya mafuta ya pili ni mafuta tu ya mzeituni.
Mafuta ya nini?
Mzeituni.
Ya mzeituni. Huile d'olive. Huile d'olive. Ni mafuta ya mzeituni. Hivi mnapata vizuri hapa eh? Lakini haiandikwi katika Biblia kama ni mafuta ya mzeituni. Haya ya kwanza haya hayakutumiwa kwa ajili ya wagonjwa. Hapana, yalitumiwa tu kwa ajili ya kuweka wakfu. Kwa ajili ya kuweka wakfu. Na unapoweka hivi vitu wakfu, maana yake tena unavitakasa. Sababu kilichotakaswa ni kitu kimewekwa tayari kwa ajili ya kazi ya. Unapata vizuri hapo eh? Na haya mafuta mengine ya pili sio ya kuweka wakfu. Haya ya pili ni kwa ajili ya kupaka wagonjwa. Hivi sijui mmeelewa hiyo tofauti? Aha, ndo confusion ya kwanza hii. Kwa hiyo sisi katika agano hii mpya, sisi katika ukuhani huu mpya, tuko na mafuta ya kupaka wagonjwa, lakini siyo mafuta ya upako. Tunaelewana vizuri? Aya, kuna swali hapo? Hakuna swali eh? Aya, nachukua pointi ya pili. Pointi ya pili ni kuhusu mavazi matakatifu. Leo tutaondoa confusion zote. Nimetembea kwenye makanisa mengi, nimekutana na watumishi wengi wa Mungu wa kila aina. Nimekutana na watumishi ambao wanavaa misalaba. Nimekutana na watumishi ambao wanavaa makanzu. Nimekutana na watumishi ambao hii, ajabu sana hii. Nimekutana na watumishi ambao wanavaa kanzu na mshipi kiunoni na nyota hapa, ingine nyota hapa, ingine nyota hapa, ingine nyota hapa. Iko anatembea. Nimekutana na watumishi ambao anakataa kuvaa kitu kingine isipokuwa tu kanzu, na hiyo kanzu ina marangi mengi mengi. Na hao wote ukiwauliza wanakuambia kwamba haya ndiyo mavazi matakatifu. Mavazi manini? Matakatifu. Hili limenifikia hata tulipoenda mahali fulani, mimi na rafiki yangu Adam, mtu fulani akawa anatuambia kwamba muvae mavazi matakatifu. Eti mtu akivaa jeans, mtu akivaa jeans kama Stany, maana huyu mtu amefanya dhambi. Tumekutana na makanisa kama hayo. Yaani wao ukivaa jeans maana yake umevaa. Sasa siku moja tukasikia hivyo eti hapa wanaamini ukivaa jeans maana yake umefanya dhambi. Sasa Adam akasema sasa kesho mimi navaa hiyo jeans. Adam akavaa jeans. Pia walikuwa wanaamini kwamba ukivaa nguo ya rangi nyingi nyingi umefanya dhambi. Mimi nikamwambia wewe utavaa jeans, mimi navaa hiyo nguo ya rangi nyingi nyingi. Alafu twende tuhubiri. Kwa hiyo yeye akavaa jeans, mimi nikavaa nguo ya rangi nyingi nyingi. Kwa hiyo hii confusion huko kutokuelewa kumetoka wapi? Na hao watu hao unakuta wengi wanakuambia kwamba niliongea na Mungu. Mungu ndo aliniambia. Mungu ndo aliniambia. Sio hivi tu. Hawaconvince watu kiurahisi. Wanaconvince watu sababu wanatanguliza na jina la nani? La Mungu. Wanasema Mungu ndio aliniambia, nilikuwa ninalala, Mungu akanibeba kwenye maono, akaniambia tuwe tunavaa nguo ya rangi nyeupe, tuwe tunavaa nguo ya rangi moja. Mungu yani mambo mpaka watu wamechanganyikiwa, hawajui hata waende wapi. Kuna mama mmoja alikuwa kutuona akatuambia, yani mchungaji, tumechanganyikiwa mpaka hatuelewi sasa huyo Mungu anataka nini. Nikamwambia kweli mna haki ya kuchanganyikiwa. Yaani huyu anakuja na maono yake, huyu naye anakuja na maono yake, huyu naye anakuja na maono yake. Oh, hapana kuvaa suruali. Wanaume nao hapana kuvaa suruali. Kuna mwingine amekuja na hayo maono, huyu naye anakuja. Yani les gens sont dans une confusion extraordinaire. Mtu analala tu, analota tu ndoto, analeta hiyo kwa watu. Mungu anasema tusifanye hivi. Yaani unalala tu unasikia ka sauti, unaleta kwa watu. Mungu na Biblia ipo. Tusome sasa. Sawa? Tusikie habari za mavazi matakatifu. Fungua kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka 28 kwanza mstari wa kwanza.
28.
Yes. Kutoka 28. Kwanza kabisa Haya mavazi ambayo yaliitwa mavazi matakatifu, mavazi ya makuhani, yanatengenezwa na watu waliojazwa na Bwana kwa roho ya hekima na moyo wa hekima. Sawa, eh? Siyo mavazi ya kila mtu. Hata katika huu wakati wa ukuhani wa Kilawi, si ndio kwenye tuko? Sababu katika ukuhani wa jumla pakukuwa mavazi matakatifu. Katika ukuhani wa jumla pakukuwa nini? Mavazi matakatifu. Kwa hiyo mavazi matakatifu yalianza katika ukuhani wa Kilawi. Haya mavazi hayakukuwa ya kila mtu. Waliokuwa wanaandaliwa hayo mavazi walikuwa watu hawa wawili tu, yaani kuhani mkuu Haruni na watoto wake yeye Haruni ambao pia ni makuhani. Sio kila mtu alikuwa anapewa mavazi matakatifu, na sio kila mtu alikuwa na haki ya kuvaa mavazi matakatifu. Amen. Na kuhani mkuu mavazi yake yalikuwa special na yalikuwa kama yafuatavyo. Hii pia nitaweka picha ili kwamba watu wafanye nini? Waone. Yaani hiki kinachofanyika leo ni mambo ya kuigaiga tu. Ni shetani katika lugha nyingine. Haleluya.
Yeah.
Katika huu ukuhani mpya kuna mavazi mengine matakatifu, kuna mavazi matakatifu. Sio haya tena, sio haya tena ya kuhani mkuu, sio hizi kanzu tena za kuhani mkuu. Kuna mavazi mapya, matendo ya Roho Mtakatifu ndio mavazi yetu sasa. Kwa hiyo leo ukitaka uvae vizuri, sio tena haya mavazi ambayo ya kanzu. Sasa ni matendo yako wewe. Sasa usikilize sasa, uone kwenye watu wamedanganya. Hawavai hata kama gisi ilivyokuwa hata katika ukuhani wa Kilawi. Sikiliza. Kuhani mkuu, unajua mavazi yake yalikuwa vipi? Kwanza alikuwa anapewa kitu, tunaanza kwanza na kuhani mkuu, sawa? Alikuwa anavaa kitu kichwani ambacho kinakuwa kama vile kofia nyeupe. Sawa? Hivi hivi naanza shusha kuhani mkuu na mavazi yake yote mpaka chini. Unanipata vizuri? Kisha uangalie huyu anayejidai kama yeye anavaa hivyo. Kuhani mkuu alikuwa anavaa hivi. Kofia juu. Hapa chini ya kofia kuna mraba umepita wa dhahabu. Wa nini? Wa dhahabu. Unaandikwa utukufu wa Bwana. Utukufu kwa Bwana. Kofia kwanza, chini ya kofia kuna mraba ambao ni wa dhahabu. Tunashuka. Kuanzia hapa kushusha, kuhani mkuu jinsi alikuwa anavaa. Anavaa juu kitu kinaitwa naivera. Hiyo naivera ilikuwa kanzu inashonwa kama vile ya wale wamama wapishi. Unaona wale wamama wapishi wale wanatumika kwenye mafiga wale. So unaona wanavaga zimwe ya nguvu alafu anajifunga kamba nyuma. So mnaona hizo nguo eh? Naivera ilikuwa kama mtindo ule. Inamwishia humu humu magotini kidogo au chini ya magoti kidogo. Baadaye kwenye hiyo naivera, mnafuata vizuri eh? Hapa mbele kuna kitu kinaitwa kifuniko cha kifua. Na hicho kifuniko cha kifua hapa mbele kuna majiwe 12 ya wana wa Israeli. Na ndani ya yale majiwe 12 kuna majiwe mawili yanaitwa Urimu na Tumimu. Na huko kwenye mabega ya zile naivera kuna vitu vinabeba majina 6 ya wana wa Israeli, huku nako majina 6 ya wana wa Israeli. Unapata vizuri hapo eh?
Okay.
Sasa mchungaji wako anavaa hivyo. Okay, hiyo ndo naivera. Chini ya naivera. Sawa eh? Ndani ya naivera, chini ya naivera, kabla hajaweka naivera, kuna ingine kanzu inaitwa kanzu ya rangi ya blue, kama kanzu ya rangi ya blue hivi. Ile kanzu ya rangi ya blue inaishia mikono, si naivera inaishia mikono yake hapa hivi. Ile kanzu ya rangi ya blue inaishia mikono yake hapa. Mwisho wa ile kanzu ya rangi ya blue kuna makengele. Na zile kengele ni za dhahabu. Ili kwamba kuhani mkuu akitembea zile kengele zinalia karakacha, karakacha, karakacha. Sawa? Ndani ya hiyo nyingine kanzu ya blue anavaa kanzu nyingine nyeupe. Unasikia hapo mavazi ya kuhani mkuu eh? Hayo inafika mpaka kule chini kwenye miguu. Mikono hiyo kanzu nyeupe pia inafika mpaka hapa.
Jambo lingine katika mavazi ya kuhani mkuu ni rangi. Zile rangi ziko pale special, haziwekwi pale kwa bahati nasibu, zimewekwa pale special na kila rangi na maana yake. Kuna rangi nyekundu, kuna papo, na kila rangi ina maana yake, na yale maungo yote yako na ile rangi. Sasa mchungaji wenu anavaa hivyo. Sasa ye huyu okay, hiyo ni kuhani mkuu. Tunakuja sasa kwa wana wa Haruni, yani makuhani wa kawaida. Unajua walikuwa wanavaaje? Makuhani wa kawaida wao walikuwa wanavaa kofia kichwani, hawana ule mraba wa hapa, wao hawana ule mraba wa hapa, sawa? Biadu. Baada ya ile kofia kichwani, wanavaa kanzu tinik nyeupe mpaka kule chini, moja tu. Baada ya ile kanzu wana mshipi. Kwanza nimesaulika, kuhani mkuu naye tena ana mshipi kiunoni ambao anaufunga kiunoni. Na wana wa Haruni pia baada ya hiyo kanzu pia wana mshipi ambao wanajifunga wapi? Kiunoni. Umepata hayo? Sasa huyu mchungaji wenu huyu hii dunia ina mambo mengi sana. Kuna utumishi huko, yeye anavaa lukanzu. Sasa hiyo kanzu unaivaa kama nani? Je, wewe ni kuhani mkuu? Wewe ni mwana wa Haruni? Wewe ni nani? Amen. Sasa unakuta mtu mwingine anavaa tu yake kanzu tu, anajivalia kanzu, anasema eti ndio mavazi matakatifu, ndio mavazi ya kiungu. Ndio mavazi ya kiungu wapi wewe? Da, yani ni shida sana, ni shida sana, ni shida sana, shida kubwa mno. Hivyo ndivyo gisi walivyokuwa wanavaa, na hayo mavazi Bwana akayaita ni mavazi matakatifu. Hebu fungua sasa kitabu cha Kutoka. Biadu na wewe fungua kitabu cha Kutoka, Exode 28, Kutoka 28, kuanza mstari wa kwanza. Soma.
Nawe umlete Haruni ndugu yako karibu nami,
Mungu anaambia Musa amlete Haruni ndugu yake karibu naye yeye Mungu,
na wanawe pamoja naye
Yani watoto wake Haruni
miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani.
Ukuhani.
Haruni na Nadabu na Abihu na Eliazari na Ithamari wana wa Haruni. Nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu
Mavazi matakatifu.
kwa utukufu na kwa uzuri.
Kwa utukufu na kwa uzuri.
Nawe utawaambia watu wote wenye uwezo wa hali ya juu niliowapa ubingwa wamfanyie Haruni mavazi ili awekwe wakfu anitumikie katika kazi ya ukuhani. Na mavazi watakayoyafanya ni haya: kifuko cha kifuani
Kifuko cha kifuani,
na
naivera,
naivera na joo na kanzu ya kazi ya urembo na kilemba na mshipi, nao watawafanyia Haruni nduguyo na wanawe mavazi matakatifu ili anitumikie katika kazi ya ukuhani.
na joo ya urembo, na kilemba, na mshipi. Simamia hapo, ishie hapo, tusiponde muda mwingi sana. Kwa hiyo yalikuwa ni mavazi matakatifu kwa ajili ya kazi ya nini? Ya ukuhani. Kwa hiyo walioruhusiwa kuvaa mavazi matakatifu walikuwa tu ni wanaume, kuhani mkuu Haruni na watoto wake. Sio, mnapata vizuri hapo? Sasa hawa watu wengine ambao wanavaa hizo kanzu wamezitoa wapi? Hizo kanzu nyekundu za nyota hapa, nyota pale, ingine nyota kumgongo, wamezitoa wapi? Waliambiliwa na nani? Kwenye andiko gani? Tuseme hata watu wa vyumba vya maombi, Wanavaa kanzu ya rangi ya bleu, ya jaune. Ni nini ele hivi vyote iki ni kanzu gani? Mimi kuku moja niliuliza, hivyo venye unavala, hiyo makanzu yenye unavala ni ya nini? Akaniambia eti ni mavazi matakatifu. Nikamwambia what? Mavazi matakatifu eh, mavazi. Nikamuuliza, unajua mavazi matakatifu ni nini? Unajua ni nani aliruhusu mavazi matakatifu? Unajua yalifanya kazi wakati gani? Nikamfungulia sasa Biblia, nikamwonyesha mavazi matakatifu. Akastuka akasema, kumbe ndio hivyo. Asema ndio hivyo, haya ndio mavazi matakatifu kwa kuhani mkuu na mavazi matakatifu kwa wana wa Haruni. Sasa wewe unavaa hayo mavazi matakatifu ya hiyo namna kama nani? Uko kuhani mkuu au uko mwana wa Haruni? Kutokuelewa ndo confusion ambazo ziko katika kutokuelewa ukuhani wa Kilawi na ukuhani tulio nao sasa. Biadu, toka nje, toka nje. Kutokuelewa sasa ukuhani wa Haruni na ukuhani tulio nao sasa. Sasa umeona hapo tofauti eh? Umeona confusion ambayo imeenea katika vichwa vya watu. Nimekuta hata wanawake nao wanavaa hivyo wote makanzu za blue. Na sasa chicho kanzu cha miro chimwa wata cha tuula. Njoo nini maana yake nini? Mmevitoa wapi kwenye maandiko? Oh, nilipata maono watu wa mbinguni walikuwa wanavaa kanzu za blue. Ye. Sasa unapata maono kutokuelewa. Kutokufanya nini?
Kuelewa.
Kutokuelewa. Haraka tumalize pointi ya mwisho. Kwa hiyo leo mavazi matakatifu, narudilia tena leo, sababu mavazi matakatifu ni tofauti ya mavazi mengine. Kuna mavazi na mavazi matakatifu. Leo mavazi matakatifu ni matendo ya Roho Mtakatifu, ndio mavazi matakatifu.
Takatifu.
Kifupi, vazi takatifu lako ni matendo yako mazuri. Vazi takatifu ni Roho wa Mungu ndani yako, ndio vazi takatifu. Hakuna vazi lingine takatifu zaidi ya hilo. Sasa kama mtu yuko kwenye confusion, anashindwa kutofautisha ukuhani wa Kilawi na ukuhani wa kifalme, ataingia hivyo tu. Sababu katika ukuhani wa kifalme hakunaga mavazi matakatifu, sababu ukuhani wa kifalme si ulikuweko tena mwanzo. Yaani ukuhani wa jumla kwa mfano wa Melkisedeki. Hapa kukuwaga tena mavazi matakatifu. Mavazi matakatifu tu yalikuja kufanya kazi katika ukuhani wa Kilawi. Lakini katika ukuhani wa kwanza, yani ukuhani wa kijumla uliokuwa kwa mfano wa Melkisedeki, hapa kukuwa tena mavazi matakatifu. Ayubu huyu, Ayubu alikuwa anatoa dhabihu kwa watoto wake, yani kazi ya kikuhani. Je, alikuwa na mavazi matakatifu? Hapana. Ibrahimu alikuwa anatoa dhabihu kwa ajili ya watu wake, yani alifanya kazi ya kikuhani. Je, alikuwa na mavazi matakatifu? Hapana. Musa kabla ya huu, Musa naye alitoaga dhabihu kwa ajili ya watu wake, alikuwa na mavazi matakatifu? Hapana. Nuhu alitoa dhabihu kwa ajili ya watu wake, alikuwa na mavazi matakatifu? Hapana. Kwa hiyo wote waliofanya kazi katika ukuhani wa kifalme, aidha uwe katika ukuhani wa jumla au katika ukuhani wa Yesu Kristo, hapakukuwa na mavazi matakatifu. Palikuwa tu mavazi tu ya kawaida. Mavazi matakatifu yalikuja kufanya kazi katika ukuhani wa Kilawi. Ila sasa hii yote ilikuwa ni mfano wa yatakayokuja ambayo ndio ya kweli zaidi. Pointi ya tatu, na ambayo ndio pointi ya mwisho, naamini leo watu watasema wow, asante baba, hapa sasa tumefunguka. Ni pointi ya kuhusu kuweka wakfu kuhani. Kutaniwa tayari unaandaa Kutoka 29, Kutoka 29, kuweka wakfu. Nimeona kwenye kanisa moja mtu mmoja anaweka wachungaji wakfu, anakuja na mambuzi, anakuja na makondoo. Mwingine nikamuona anaweka wachungaji wakfu, anakuja na mafuta ya mizeituni. Mambo ya ajabu sana. Mwingine nikaona anaweka wachungaji wakfu, anakuja na ile call pastoral. Mambo ya ajabu sana. Sasa subiri tusome haya mambo yote waliyaigia wapi? Waliyaigia katika ukuhani wa Kilawi. Ila tusome sasa maandiko, ilikuwaje katika ukuhani wa Kilawi? Kama tulivyoongea mbele, sababu tuliongea mbele ya kwamba kuweka wakfu, hivi tuishakuwa kwenye pointi ya kuweka wakfu katika ukuhani wa Kilawi. Kuwekwa Wakfu. Kama tulivyoongea mbele katika introduction iliyopita, nilisema ya kwamba ili uwe kuhani katika huu ukuhani wa Kilawi kuna mambo matatu unapaswa kuyatii. Sawa? Jambo la kwanza, lazima uwe mtu wa kabila la Lawi katika nyumba ya Aruni. Ili uwe kuhani katika ukuhani wa Kilawi, lazima uwe mtu wa kabila la Lawi ndani ya nyumba ya
Aruni.
Jambo la pili, lazima uwe umechaguliwa na nani? Na Mungu. Na jambo la tatu, lazima uwe uliwekwa wakfu. Sasa hapa kwa kuweka wakfu pia kuna confusion kubwa katika makanisa leo. Ndio maana nimeona nipaongelee. Ili kuwekwa wakfu kuhani, ili kuhani awekwe wakfu, sawa? Katika ukuhani wa Kilawi, ili kuhani awekwe wakfu, hivi hapa ndivyo vitu vilivyohitajika. Naona nitaeleza tu, saa zimeenda. Hebu angalia hapo, tumisha kula saa ngapi? Lisali moja limeshaenea. Ili kuhani awekwe wakfu, saa moja na dakika ngapi?
Dakika 5.
Dakika 5. Wow, nilikuwa nataka nimalizie lisali moja tu. Ili kuhani awekwe wakfu, sawa?
Yeah.
Niko katika Kutoka 29 mstari wa kwanza. Vitu vilivyohitajika ni hivi: ng'ombe moja dume, yani pour aller consacrer un sacrificateur, kumweka mtu wakfu kuanza kazi ya Bwana. Vitu vilivyohitajika ndo hivi: kwanza, ng'ombe mmoja dume, kondoo waume wawili, mkate usiotiwa chachu, maandazi yasiyotiwa chachu yaliyokandwa kwa mafuta, kazi zisizotiwa chachu zenye mafuta, mavazi matakatifu na mafuta ya upako mtakatifu. Narudilia tena, ili kuweka kuhani wakfu, sawa, katika Agano la Kale, ili kuweka mtumishi wa Mungu wakfu sasa aingie kazini, kulikuwa kunahitajika vitu saba. Kitu cha kwanza, ng'ombe dume mmoja. Kitu cha kwanza ni nini?
Ng'ombe dume
Ng'ombe dume mmoja. Huyu ng'ombe dume mmoja alikuwa anafanya kazi kama dhabihu ya dhambi, sawa? Yaani huyu ng'ombe dume mmoja alikuwa anachinjwa. Baada ya kuchinjwa, kumbuka naye weka kuhani wakfu ni Musa. Baada ya ng'ombe kuchinjwa, Musa anachukua ile damu anapaka kwenye yale madhabahu. Lakini kwa sheria ya dhabihu ya dhambi ilikuwa inachomwa nje ya lango. Yaani wanachukua ule ng'ombe dume moja wanaenda kumchoma nje ya lango, nyama yake na ngozi yake vyote vinaweza kuchomwa wapi? Nje ya lango, sababu ndio desturi ya kuchoma dhabihu ya dhambi. Mnapata vizuri hapa? Sasa ndo maana Yesu na yeye alienda kuuawa nje ya lango, kwa sababu Yesu alikuwa kama vile dhabihu ya nini? Ya dhambi. Unaelewa vizuri hapa?
Yeah.
Ya pili, kondoo dume wawili. Kondoo dume wawili. Hawa kondoo dume wawili, sawa? Hivyo niko katika Kutoka 29. Hawa kondoo dume wawili, kondoo mmoja alifanya kazi kama sadaka ya kuteketezwa na kondoo mwingine alifanya kazi kama kondoo wa kuweka wakfu. Ina maana gani? Katika huyu kondoo wa sadaka ya kuteketezwa, kazi yake ilikuwa kuleta harufu ya manukato mzuri mbele za Bwana. Walikuwa wanamchinja, wanachukua damu na baadhi ya vitu vya tumbo. Hiyo yote ni kazi ya kuweka tu mtu wakfu, ya kuweka tu mchungaji wakfu. Hiyo yote tuko tunaongea hapa. Wanachukua baadhi ya vitu vya tumbo, ile nyama yote wanaichoma pale, ile ya nyama ya kondoo wa kwanza inabeba harufu mbele za Bwana. Kondoo wa pili na wanachunga damu. Kondoo wa pili wanachukua naye wanamchinja, wanachukua ile damu yake nayo na baadhi ya vitu vya tumbo wanaweka ndani ya sahani.
Okay? Baadaye wanabebea yule kuhani mkuu atakayewekwa wakfu, anavishika, anavitikisa hivi, inageuka inakuwa sadaka ya kutikiswa. Palikuwa mambo mengi sana ya maichi. Baadaye wanavichanga na mikate isiyowekwa chachu. Alafu sasa huyo kuhani mkuu baada ya kuwaogesha, sababu kuhani mkuu alikuwa anaogeshwa na yule anayemweka wakfu. Ina maana Musa alikuwa anaogesha mkubwa yake Haruni, anachukua anawavalisha mavazi matakatifu yale ambayo tuliongea. Okay? Baada ya kuwavalisha yale mavazi matakatifu, anachukua ile damu ya yule kondoo wa kuwekwa wakfu, yani yule kondoo wa pili, anachukua na haya mafuta matakatifu. Unapata vizuri hapo eh? Anachanganya, yani anachukua damu ya kondoo wa pili na mafuta ya upako, mafuta matakatifu ya upako yale ambayo tuliyaongea. Anachanganya vile vitu, anaweka kidole chake yeye yule ambaye anamweka wakfu ndani ya yale mafuta, anapaka mafuta kwenye sikio lake la kuume, hapa hapa nyuma ya sikio. Anapaka mafuta hapa, anachukua tena yale mafuta yenye kuchanganywa na damu anaipaka kwenye kidole chake cha gumba cha mkono wa kuume. Anachukua tena yale mafuta yenye kuchanganywa na damu ya ule kondoo wa kuweka wakfu, anapaka tena kwenye kidole chake cha gumba cha mguu wa kuume. Unaona zote process hapo. Baada ya kufanya hivyo vyote na kumvalisha mavazi matakatifu, wanamruhusu tena ile nyama iliyobaki ya ule kondoo wa kuwekwa wakfu pamoja na ile mikate ya kutiwa chachu pamoja na zile andazi, wanavikula pale mlangoni. Na hiyo process yote ilikuwa inachukua siku 7. Kwa hiyo kitu anachukua tena yale mafuta yaliyobaki na ambayo yamechanganywa na damu, anamimina pale kwenye madhabahu, anamimina kwenye vyombo. Unapata vizuri hapo eh? Anamimina juu ya mwili wake yule kuhani ambaye anawekwa wakfu pamoja na watoto wake. Are you hearing that? Ina maana ya kwamba ilikuwa process ndefu sana ambayo ilikuwa inachukua siku 7 ili kumweka wakfu. Sasa leo ni kipi ambacho wanafanya wachungaji? Unaona mchungaji anakuja kuweka mchungaji askofu anakuja kuweka mchungaji wakfu, anakuja na mafuta ya mizeituni anamiminia mtu mafuta ya mizeituni juu ya kichwa, na anamiminia mafuta ya mizeituni pale madhabahuni, anamiminia mafuta ya mizeituni kule kwenye mimbara, anamwombea. Vya nini hivyo vyote? Mafuta hii yote ilikuwa ni kitu kinabashiri kitu kinachokuja. Sisi leo kwa kuweka mchungaji wakfu hatuna haja tena ya hayo mafuta. Niliwaambia yale mafuta iliwakilisha nini? Roho Mtakatifu. Huyu kondoo huyu anawakilisha nani? Yesu Kristo. Huyu ng'ombe huyu inawakilisha nini? Zambi zako. Na Yesu Kristo ndiye alikuja kuosha zambi zako. Kwa hiyo leo ukishaitwa katika huduma kwa kukuweka wakfu, condition ni moja tu, uwe na Roho Mtakatifu. Yaani uwe kwanza uliitwa na Mungu, pili uwe tayari una Roho Mtakatifu. Tunacho ambacho tunaruhusiwa kufanya sisi ni kuweka mikono juu ya ule mtu basi. Hakuna haja tena ya mafuta ya matakatifu ya upako, hakuna haja ya ng'ombe wawili, hakuna haja ya kukuogesha, hakuna haja ya kondoo wawili, hakuna haja ya mikate isiyotiwa chachu, hakuna haja ya mandazi isiyotiwa tatu, hakuna haja ya mavazi matakatifu, hakuna haja, yani hakuna haja ya hivi vitu vyote tena. Hii ndo confusion. Huu ulikuwa ni ukuhani wa Kilawi. Hivi mnapata vizuri eh? So we don't need this anymore. Kama umeitwa na Mungu, wewe ni nabii, wewe ni mtume, wewe ni mwalimu, unataka uwekwe wakfu na baba yako wa kiroho, hakuna haja ya haya mambo tena. Hakuna haja mpaka ulete ng'ombe dume mmoja, ulete kondoo, Wawili, ulete mkate usiotiwa chachu, ulete maandazi yasiyotiwa chachu yaliyokandwa kwa mafuta, ulete kazi zisizotiwa chachu zenye mafuta, ulete mavazi matakatifu, ulete mafuta ya... Hakuna cha mavazi matakatifu. Mavazi matakatifu ni Roho Mtakatifu. Yaani haya yote yamekuja kuwa symbolized na kitu kimoja tu katika huu ukuhani mpya, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo cha kutafuta wewe ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Kama una Roho Mtakatifu na una huduma na umeitwa na ni wakati wako, sisi kwa kukuweka wakfu tunakuwekea tu nini?
Mikono.
Mikono basi, na baadaye tunakupa mkono wa ushirika, tunakwambia karibu katika kazi ya Bwana, full stop. And then tunakwambia baki mwaminifu kwenye neno. Hakuna haja ya mafuta, seremoni za maichi, kumwanga mafuta pale, hey, nini unakamata sijui nini, unamvalisha, unaanza kuwapisha mtu viapo, sema mimi fulani, mimi fulani, nitabaki mwaminifu kwenye neno, nitabaki mwaminifu kwenye neno. Hakuna, we don't need that anymore. Hakuna haja ya hayo yote tena. Tout ce qui reste, il y a une seule condition, ule mtu awe ameitwa na awe na Roho Mtakatifu. Sisi tunachofanya c'est la reconnaissance de ce qui est en lui. Voilà pourquoi on impose les mains. Tunaweka mikono yetu juu yake kukubali ya kwamba tunaamini hiki kilicho ndani yake. Mungu amemuita kweli, tumekiona na tumekikubali. Na mbele ya kukuwekea mikono lazima tujue kama wewe uko na huduma gani. Je, ni mwalimu? Je, ni mwinjilisti? Je, ni mtume? Je, ni nabii? Je, ni mchungaji? Lazima tuelewe huduma yako. And then tunakuwekea nini? Mikono. Tunakwambia nenda kazi. Full stop. Ndivyo tulivyofanyiwa sisi. Wakati sisi tunawekwa wakfu, mliona kulikuwa maichi mingi mingi? Hapana. Tuliwekewa tu mikono tu. Niliwekewa tu mikono na wazee wakanizunguka wote. Si unaona wazee kisi walituzunguka. Wakati tunawekewa wakfu. Christina, wewe ulikuwa ushakuwa. Ehe. Wazee tu walituzunguka wakaweka tu mikono. Na hivyo sisi tulikuwa kuwekewa wakfu, tumeshakuwa wahubiri zaidi ya miaka 10. Zaidi ya miaka tunahubiri, lakini hatujawekewa mikono. Tulikuja kuwekewa mikono zaidi ya miaka 10 tunahubiri. Ndio wazee wakakubali na Mungu akawahakikishia, alafu wakatuwekea mikono akasema, aya, nendeni na nyinyi kwa kazi ya Bwana. Ndio na sisi tukatoka tukaenda tunafanya kazi. Unaona kitu? Sasa hii confusion iko sana kwenye madhehebu. Hawajui wanafanya nini. Sasa huku unamwanga ile mafuta pale, njoo ya nini sasa? Ndio mafuta gani? Hiyo mafuta mizeituni unamwanga hapo kwa mimbari unamiminia juu ya huyo mtu. Ndio mafuta gani? Tuiite sasa mafuta gani? Je, ni mafuta matakatifu ya upako? Hapana, ukisema hivyo umefanya dhambi. Je, ni mafuta ya uponyaji wa wagonjwa? Hapana. Sasa ni mafuta gani? Shimbole msau. Sema sasa tutaita hayo hai. Haina jina. Yani mtu anajaribu tu kunani kurenyerelie aoneshe maishi fulani. Mais ça n'a pas de sens dans ce sacerdoce. Nous vivons dans un nouveau sacerdoce. Watu waelewe kwamba tuko katika ukuhani mpya, ukuhani wa kifalme. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika ukuhani wa Kilawi na sheria nyingi sana ambazo hatuwezi kuzimaliza, na walilazimishwa wote kutii hizo sheria. Lakini sasa kesho tutaanza ukuhani wa Kilawi, ukuhani wa kifalme. Wow. Wow, utaona ukuhani wa kifalme gisi ulivyo mzuri na gisi Mungu alivyobadilisha tu, sawa, kutoka katika ukuhani wa Kilawi akaingia tena katika ukuhani wa kifalme, na sheria zikafanya nini? Zikabadilika pale pale, na sheria zikabadilika. Ina maana kila wakati Mungu alipobadilisha ukuhani kutoka kwenye ukuhani fulani kuingia kwenye ukuhani mwingine, na sheria zikafanya nini? Zikabadilika. Alipotoka kwenye ukuhani wa jumla kuingia katika ukuhani wa Kilawi, sheria zilibadilika. Na alipotoka kwenye ukuhani wa Kilawi kuingia kwenye ukuhani wa kifalme, sheria ikafanya nini? Ikabadilika. Sasa kesho nafikiri ndio tutaanza rasmi ukuhani wetu sasa, ukuhani wetu wa kifalme. Basi ndo hayo, wacha leo tuishie hapa. Kuna maswali mengi ambayo nimeulizwa, nitayajibu baadaye na nitahakikisha kila swali nalijibu vizuri sana. Aya, asante sana ndugu zangu.
Bwana wabariki. Aliye na swali anaweza akauliza. Saa 1 dakika ngapi?
19.
Okay, asante na kwa heri. Bwana wabariki.